Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima. Leo tumeweza kukutana hapa. Lakini pili, kwa dhati ya moyo wangu naomba nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana vijana wenzetu, wanawake wenzetu, Gladness, Glad Welfare Organization chini ya mkurugenzi wake Gladness, pamoja na Lulu Nation Foundation chini ya mkurugenzi wake Shamsa Mari na wasaidizi wao kwa kazi kubwa ya kipekee na ya kiuchamungu ya kujitolea kwa ajili ya watoto wetu. Kwa niaba ya serikali nawapongezeni sana sana sana. Kwa kweli imefanya jambo kubwa sana linalompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia hili jambo mlolifanya ni sadaka ambayo katika mioyo ya wanafunzi hawa wamejawa na tabasamu, kama kampeni yenu ya Nibebe Nitabasamu. Kwa kadri hawa vijana watakavyotabasamu, aminini kwamba milango ya baraka na mafanikio kwenu yanazidi kufunguka. Mimi moja ya sababu ilionipelekea niseme kwamba niko tayari kuwa mgeni rasmi ni kwa sababu kila nikitazama naona wanawake wenzangu vijana waliothubutu na wachache wenye moyo kama wenu, na nataka niwaahidi nitaendelea kuwaunga mkono. Na kesho asubuhi nitawaomba ofisini kwangu. Kwanza nataka niwakabidhi vyeti vya shukurani kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini pili, naanzisha kampeni ya kuhamasisha wasichana mashuleni ili siku moja na wao waje kuwa kama Mama Samia. Na nitumie fursa hii kuwatangaza Gladness na Shamsa, mtakuwa ndo mabalozi namba 1 kwenye kampeni hii kwenye wilaya.
Makofi na vigelegele vingi sana jamani.
Naamini moyo mlioonyesha hapa, tutasaidiana na serikali kwenda kuhamasisha wasichana waweze kusoma kwa bidii ili siku moja miaka tena 10 ijayo 20 tuweze kupata tena rais mwingine mwanamke katika nchi hii. Hongereni sana, si jambo jepesi hata kidogo. Najua mmepambana sana mpaka leo mnahitimisha kampeni hii. Kwa kweli na risala niliyoisikia hapa nimeguswa sana. Nawapongeza kwa kufanikiwa ujenzi wa nyumba 5 katika maeneo mbalimbali nchini, na nyumba moja mmeitoa hapa Bagamoyo kwa kijana yule Ibrahim. Yuko wapi yule kijana? Yupo hapa?
Simama Ibrahim.
Njoo hapa mbele. Uko darasa ngapi? La saba. Unamaliza mwaka huu.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Sasa ujitahidi Ibrahim. Umeona ndugu zetu wamejitoa. Usituangushe. Jitahidi darasa 7 ukifanya mtihani wa taifa mwezi wa 9 unafaulu, tunaenda wapi?
Sekondari.
Sekondari. Sawa?
Ndio.
Na mimi kwa kushirikiana na mkurugenzi na wenzangu hapa tutakusimamia kuhakikisha unahitimu masomo yako ya sekondari.
Makofi mengi sana jamani.
Tunataka kukuona unatabasamu. Jamani, kuzaliwa maskini sio kosa. Kosa kukubali kuendelea kuwa maskini. Kwa hiyo mdogo wangu Ibrahim, sisi tunakuandaa wewe uje kuwa mfano kwa vijana wengine. Nenda kaka. Kwa hiyo Gladness na Lulu Nation tunawashukuru sana kwa kumsaidia kijana wetu na familia yake nyumba ya kuishi ili aweze kuendelea na masomo. Lakini nawashukuru kwa vifaa vyote vya shule ambavyo vijana 100 vitawasaidia katika masomo yao, na zaidi kwa zile bima za afya ambazo naamini ndio changamoto kubwa, vijana wengi mashuleni hawana bima za afya. Hili mlolifanya Ni jambo kubwa sana. Sisi kama serikali tumeguswa mno, lakini lipo la kujifunza kama alivyosema dada yangu Wastara pale, lipo la kujifunza. Jamani, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwani Gladness na Shamsa pale wana nini? Lakini wamesimamia, wameshirikisha wadau. Leo tuna wenzetu pale wa BM, Cutting Master. Brother, Mungu awabariki sana. Mmefanya kazi kubwa sana. I'm very impressed kwa kweli. Ningekuwa mwanaume na mimi ningeingia hapo kidogo unipige mashine. Umefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki, lakini msiishie hapa. Tunawakaribisha sana Bagamoyo. Lakini wale wadau wote waliochangia, watu mmesha tafsiri mashine. Mashine ya kunyolea nywele. Ninaona watu wamefurahi sana hapa. Sasa sijaelewa. Maana waandishi wa habari wanaweza kwenda na headline hiyo. Waandishi sio watu wazuri bwana. Mashine ya kunyolea nywele. Elimu oye! Hapo vipi? Lakini pia tunawashukuru wadau wote ikiwemo Didowea kwa kutoa uniformu kwa wanafunzi 200. Tunawashukuru Times FM kwa kuhakikisha mnarusha matangazo haya. Lakini na hapa tuna waandishi mbalimbali wa habari, na waona hapa Millard Ayo, Global TV, na waona Carrymastory, Rick Media, HB, Sparkling TV na wote ambao kwa kweli mmesababisha habari hii na tukio hili kwenda katika maeneo mbalimbali nchini. Waandishi wa habari, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunatambua mchango wenu na tunathamini sana sana sana. Lakini pia kipekee ni washukuru wasanii wetu ambao waliofanikiwa kuja hapa, lakini wale pia waliotusaidia kuonyesha kwamba wanatuunga mkono kwenye hili. Popote mlipo, pokeeni salamu za shukurani. Tunaomba muendelee na moyo huo huo wa kuguswa katika kusaidia jamii. Wakati mwingine unaweza usisaidie fedha, lakini tu ile kukaa na kusema, manake watu wengi watakuwa wanakufuatilia na wataguswa na kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo wasanii tunawashukuru sana, lakini ndugu yangu Wastara leo ametoa tafakuri kubwa sana. Inabidi kama wasanii tujitathmini, kwa sababu maisha haya leo upo, kesho haupo. Lakini pia hii ni kwa wadau wote, kila binadamu lazima ujitathmini. Katika maisha mafupi tunayoishi, lazima tujiulize, kesho nikitangulia mbele za haki, nataka watu wanikumbuke kwa lipi? Kesho ninapotoka madarakani, sio tena mkurugenzi, sio tena diwani, sio tena mwenyekiti, sio tena mkuu wa shule. Unataka watu wakukumbuke kwa lipi?
Kutoka hapa Mapinga Nibebe Nitabasamu. Wanasema nirudishe tabasamu wanafunzi wenye maisha
Magumu.
safi sana. Hongera sana Gladness, moja kati ya watu ambao pia wanapambana. Tumeona jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa katika jamii. Tuambie kuhusiana na siku ya leo, labda furaha ulionayo na jinsi ambavyo pia challenges za hapa na pale ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa function ya leo.
Furaha yangu siwezi kuielezea kwa kweli, maana imepitiliza. Nikisema nielezee naweza nikalia sana au nikacheka sana, kwa sababu ni tukio la kwanza ambalo nimelifanya na nimelifanikisha kwa 100%. Kwa kweli linanipa furaha iliyopitiliza. Yes.
Sawa, tuambie kuhusiana na ugumu ambao pia labda pengine najua ilikuwa ni shughuli nzito sana, shughuli ambayo pia mtu anaweza akaiangalia. Labda tuambie kuhusiana na challenge ambayo ulikutana nayo mpaka leo umefanikisha jambo hili.
Ya ugumu ulikuwepo mkubwa sana, maana kumhamasisha mtu mpaka atoe shilingi 500 yake akupe wewe, kumhamasisha mtu mpaka akuamini sio kazi nyepesi. Ugumu ulikuwepo katika upatikanaji wa vifaa au upatikanaji wa fedha za kununua vifaa, ndio tulikopatia ugumu basi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tumeona baadhi ya viongozi walikuwepo wa serikali hapa, lakini pia baadhi ya wasanii walikuwepo.
Labda ushirikiano wako mpaka kuweza kuwafikisha kuweza kufika hapa siku ya leo ilikuwaje? Mliconnect dot vipi?
Yeah, baadhi ya wasanii wengi, baadhi yao nilikuwa nawafahamu. Kwa hiyo nilikuwa nawapigia tu simu kuwaomba na kuwaalika kufika hapa. Lakini viongozi wa serikali niliwapelekea barua kwenye ofisi zao. Bahati nzuri mimi organization yangu nimesajilia hapa Bagamoyo. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Viongozi wengi wa Bagamoyo hapa walikuwa wakiona tu ile barua wanajua Yesu huyu ni wa hapa. So niliwapelekea barua na nashukuru Mungu wameitika wito, wamefika kwa wakati na wamenisupport kwa 100% na washukuru sana.
Okay.
Yes.
Tunaona Glad Organization, lakini pia tunaona Lulu Nation. Hii combination ikoje labda?
Yeah, ili kuwafikia watu wengi zaidi tuliamua kuungana kuwa kitu kimoja ili tuweze kufanikisha hili. Siku zote wanatuambia umoja ni nguvu na tukishirikiana tunaweza kufanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya kuwaza kuhusiana na hii kampeni niliamua kumshirikisha dada Lulu na nikamwambia natamani tuanzie Bagamoyo, Mapinga, ambapo ndio organization yangu iko hapa. Nikamwambia natamani kuanzia nyumbani. Akakubali, akaniambia sawa tuanze.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine mtu ambaye anatuzama sasa hivi anatamani kujua kitu gani ambacho labda umeweza kukifikisha leo, kidogo ambacho pia umeweza kukikusanya. Hem, tuambie ni kitu gani na kitu gani kile umekiweta hapa.
Leo tumefikisha bima za afya 55, lakini pia tumefikisha uniform kwa watoto 100 ambazo zimeambatana na soksi pea 5, peni na daftari 25 kwa kila mtoto. Vile vile tumekabidhi nyumba ambayo tulijenga tukiwa kwenye huu mradi wa Nibebe Nitabasamu ya mtoto mmoja anayesoma shule ya Kimele. Yes. Huyu mtoto tulimtembelea nyumbani kwake, tulimtembelea shuleni, mwalimu akatuelezea jinsi alivyokuwa na ufaulu mzuri darasani. Tukaamua twende hadi kwao. Tulivyofika kwao tulikuta mazingira sio rafiki kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye nyumba ina bati yote na bati zenyewe zimetoboka. Mvua ikinyesha ipo ndani, jua likiwaka la kwao. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha kampeni ya kumjengea, tukamjengea kwanza nyumba wakati kampeni inaendelea. Yes.
Labda tupende kufahamu ni watu wangapi walioko nyuma yako wenye mahitaji maalum ambao bado unaendelea kwenye mchakato kwa ajili ya kuwasaidia.
Kwa sasa hivi na watu zaidi ya 20 ambao wapo kwenye matibabu. Wengine niko nao nyumbani, wengine wapo mahospitalini, wengine wapo kwenye nyumba zao ambazo tumewajengea.
Okay.
Yes.
Wito wako labda kwa jamii na watu ambao pia wanatamani kushiriki kupitia organization yako ambayo pia umeianzisha, na imani pia kuna watu wanakuona kwenye mitandao ya kijamii wanatamani, Glad, naomba na mimi niwe moja kati ya watu ambao pia nakuwepo kwenye organization yako.
Waendelee kutusapoti, waendelee kutuamini na watambue kwamba kuna watoto wana changamoto. Sio watoto tu, kuna mpaka watu wazima wana changamoto na wanahitaji support yetu. So pale ambapo Mungu amewabariki kidogo, wajitahidi kukumbuka wale ambao hawajabarikiwa kupata kwa muda huu. Yeah.
Na imani mpaka tumefanikisha jambo hili, kuna watu ambao pia wamekusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba labda kuna makampuni, kuna watu binafsi, shukrani kwao labda.
Shukrani za kwanza ziende kwa followers wetu wa Instagram ambao walikuwa wanatuchangia 500, 200 mpaka kupata baadhi ya vitu, lakini za pili ziende kwa Dido Factory ambao walitupatia uniform piece 200 kwa ajili ya watoto. Shukrani za tatu ziende kwa Coca-Cola walitupatia vinywaji, walishirikiana na Favor Collection nao walitupatia vinywaji. Times FM wamekuja kurusha matangazo live, lakini pia walishirikiana na sisi ndani ya wiki moja yote walikuwa wakirusha tangazo letu pale Clouds Times. And shukrani nyingine za dhati ziende kwa waandishi wa habari, wamekuwa wakitusupport kila mara, hatujawahi kuwaomba mfike mkakataa hata siku moja. Hizi ni shukrani za dhati kabisa kwenu, tunawapenda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.